Dada yangu anahisi mume wake anamsaliti. Kasema juzi aliona meseji, alipouliza hakujibiwa. Jana ilipigwa simu usiku haikupokelewa. Leo anataka nimsaidie kuhack simu ya mumewe. Swali linakuja, kwa nini uhangaike na simu? Kwa nini ushike simu ya mwanaume? Je, ni kwa kuwa umeshapoteza nafasi yako kwenye ufalme wake, au kwa kuwa hujui kutumia hisia zako sasa unatumia hila zako, au kwa kuwa umesahau uwezo uliopewa awali, au kwanza simu ni nini? Simu ni kile kifaa kinachouzwa kwa lengo la kuwasiliana kabla hakijafika mkononi mwa mwanaume. Akishashika mwanaume, hiyo sio simu tena, inaitwa siri kali kuu ya kichwa cha mwanaume. Yeye ndio rais na waziri mkuu. Unahitaji sababu ya kitaifa kuishika simu ya mwanaume. Ni kitendawili. Ikitegwa usitegue kama huna jibu. Jawabu la moyo fifu bila hisia mbivu sio simu yake. Simu ya mwanaume ni eneo la jeshi, huruhusiwi kupita, ni diary, huruhusiwi kusoma, ni one way traffic. Anaendea yako, usirudie yake. Kaa mbali na simu ya mwanaume kama umeme. Simu ya mwanaume inatibu matatizo ya akili na moyo usiodunda, inaondoa uzembe na nyama zembe. Inafaa pia wakati wa baridi na magonjwa ya kushtukiza. Unaweza tengenezea kachumbari na ugwadu tosha. Inafaa zaidi ukiivizia wakati mwenyewe kalala. Mwanaume akiota umeshika simu yake, anajisikia akapoteza nafasi yake kwenye jamii. Mwanaume ni kichwa, simu yake ndiyo kofia. Ukiishika anaona umempanda kichwani, upo hapo juu unacheza mdumange, ajipange. Simu ya mwanaume ni ikulu, huruhusiwi kupiga picha wala kusogea wala kuingia. Kitendo chochote karibu na simu ya mwanaume kinatangaza uhalifu, uvunjifu wa amani na kuchochea vita kuu ya tatu ya dunia. Simu ya mwanaume unaweza ombea mkopo Alshababu. Meseji moja kwa bomu moja. Simu ya mwanaume mbele ya hakimu. Mwanamke siku zote ina hatia mpaka tujue password, na tunajua fika simu ya mwanaume ni bomu la nyuklia. Ukilishika linatoa sumu. Cha kwanza, macho yanakuwa mekundu, moyo unakwenda kasi, mwili unakufa ganzi, joto linakuwa kali, machozi yanaanza kumiminika. Ukiona hivyo usiende kwenye picha, huko utakufa. Nimekwambia usishike simu ya mwanaume, ni mieleka. Don't try this at home. Don't try at all kama unajipenda. Mwanaume kwa simu yake ni kama Petro kwa Yesu. Hawezi ona hatia mpaka jogoo awike mara tatu, na mara ya tatu atakwambia, "Babe, I'm sorry, zilikuwa chattings tu, hakuna cha ziada." Ng'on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 g'o, ziada, hakuna cha ziada. Ziada samehe mara tatu au hamia kwa Bantu kama hana simu ya mwanaume. Simu ya mwanaume ni kitu takatifu, ni kama ibada. Password yake ndiyo sara ya toba. Akikupatia wewe usafi, karibu rahani kwa bwana wako. You see dada, usihangaike kushika simu ya mwanaume, shika moyo wa mwanaume, atakupa simu ya mwanaume labda.